Mambo vipi bwana?
Alhamdulillah, mambo poa.
Safi, siku unaionaje?
Siku ni njema, siku imekaa poa kwa wananchi. Ni siku ya furaha, ni siku ya kihistoria kwa wananchi. Tangu kuundwa kwa Young Africans 1935. Haya mafanikio ambayo ni makubwa mno kwa wanayanga yote kuweza kuwapokea kwa furaha.
Ubingwa mara tatu mfululizo unazungumziaje ukiwa kama mwananchi?
Ubingwa
Unaonaje ubingwa mara ya tatu mfululizo unaonaje?
mara tatu mfululizo kwangu mimi kwanza nasema alhamdulillah, nafurahia kushuhudia huu ubingwa kwa sababu nimekuwa sehemu ya historia. Mimi ni katibu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, na katika katiba ya Young Africans tawi limeelekezwa kwamba katika ibara ya 63 kwamba tawi lazima lihakikishe timu inapata ushindi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi na wanachama tunashirikiana kuhakikisha timu inapata ushindi. Kwa hiyo ushindi ambao tumeupata kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, sisi tumekuwa sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo mimi binafsi ninafurahia mno kwa mafanikio hayo tunayopata. Kwangu ni historia pia. Tangu ameingia NBC Premier League kuchukua kama wadhamini, sisi tumekuwa Young Africans tumekuwa kwanza kuchukua kombe hili, na hii ni back to back mara tatu mfululizo. Kwa hiyo leo ni historia. Hii kombe la kwetu sote, la kwetu moja kwa moja tunachukua neno kapa Jangwani. Kwa hiyo na
Mechi ya leo mnaenda kucheza dhidi ya Tabora ambao bado wana hali mbaya. Unafikiri itakuwa ni mchezo wa aina gani ukilinganisha kwamba mnataka kusherekea ubingwa?
Tabora ndo wanakuja kwa pressure kutafuta matokeo. Sisi hatuji kutafuta matokeo aina yoyote. Bali sisi tunaenda tu heshima yetu tusifungwe mchezo wa leo. Kwa hiyo sasa sisi alhamdulillah, ila kwa sasa tunachokiangalia zaidi ni Aziz Ki. Stephane Aziz Ki apate magoli ili aweze kucompete naye yule anayemfuata ili aweze kuchukua kitu chake.
Kwa hiyo shida yenu nyie ni Aziz Ki tu afunge magoli.
Kwa hiyo Aziz leo hata kama angekuwa anacheza nafasi ya nyuma fullback, leo mwalimu angempanga forward ili mradi wacheze mbele mbele apate nafasi ya kufunga.
Kwa hiyo sherehe zinaanzia wapi na zinaishia wapi? Nasikia mnataka kupita na pale Msimbazi mwaringishie watani wenu.
Sherehe hizi zitaanzia pale, kwanza zitaanzia hapa kwa Mkapa Ropaso. Baada ya hapa sasa tutamalizia pale makao makuu klabu yetu Young Africans. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo, baada ya hii tuendelee kujisajili kidigitali kuhakikisha tunakuwa wanachama, lakini pia tunaendelea kuombea timu yetu Young Africans iendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia tusisahau tukutane pale katika makao makuu ya Young Africans tuweze kusherehekea ubingwa wetu, na sio leo tu. Hii ni wiki mzima bwana yetu, wiki mzima mpaka tunaenda Zanzibar kuchukua kombe letu lingine ya FA, nini CRDB Bank.
Ni wiki nzima.
Kwa hiyo Young Africans tuendelee kubeba makombe, tuendelee kubeba tournament yote ambayo itakuja kwetu, sisi tuendelee kubeba.
Kila la heri kwenye sherehe za ubingwa.
Tunashukuru pia na nyinyi pia, kazi njema. Asante.